Bernard Morrison BM anapokwa umiliki wa mpira, anaochukua tena Khalid Aucho. Dokta na pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele.
Mtazamaji, hekaheka kubwa katika viunga mbalimbali vya michezo ni ishu ya Fiston Kalala Mayele. Sasa sakata hilo la Mayele kutupiwa majini limechukua sura mpya, ambapo amemuibua mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young African Mrisho Khalfan Ngasa Anko, mchezaji ambaye ana nafasi kubwa sana katika klabu ya Yanga kwa kile alichokifanya kipindi ambacho anacheza. Sasa sakata la Fiston Mayele limemuibua mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mrisho Khalfan Ngasa ambaye amesema kama ni kutupiwa jini basi Feitoto angekuwa chizi, majini hapa hapa yanamuona kuliko majini ya kusafiri. Hatari sana. Kuna kipindi nilihamia timu nyingine kutoka Yanga nikakuta kule mashabiki wachache, nishazoea shangwe, kufunga kukawa shida, nikasema ndio nimeisha au, lakini sikuweza majini, ameandika Ngasa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na timu hiyo ambayo ilikuwa haina mashabiki ni Waoka Mikate Azam FC. Lakini yeye akisema kuna wachezaji wakitoka Simba, Yanga, Azam kufunga ni ngumu, wanaenda timu mashabiki wapo 30, mpinzani haogopi chochote, uwezo wako ndio watakiwa uwaonyeshe. Sasa umeondoka katika timu, umeuzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja umetupiwa jini. Hatari sana hiyo. Basi Feitoto angekuwa chizi, majini ya kusafiri ni majini hapa hapa yanamuona, au akicheka. Timu ni kubwa kuliko mtu yeyote. Hii story kifupi, wachezaji kuna maisha baada ya soka, tuishi vizuri na shule tulizopita, kesho tunasomesha watoto wetu kwa ada ndogo. Huyo ni Mrisho Khalfan Ngasa. Na hii imekuja baada ya Fiston Kalala Mayele kusema kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wamemfanya figisu ya kumtupia majini na ndio maana hana mwenendo mzuri. Lakini tumeshuhudia akiwa kwenye michuano ya AFCON hakuweza pia kufunga goli hata moja, pamoja Inonga yeye alifunga goli la mkwaju wa penalty, lakini yeye hakufunga bao hata moja Fiston Kalala Mayele. Na siku ya jana alisema atakuwa Insta live kuzungumza vitu vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa Ngasa. Anafanyiwa Fiston Mayele. Fiston Mayele amekuwa ni mchezaji ambaye kipenzi cha wanayanga, lakini mpaka hivi sasa imekuwa na sintofahamu. El Bugatti, Haji Sunday Manara na pia akaweza kumwambia kitu Fiston Mayele, kumwambia kwamba mzee, hemu achana na hizo habari, endelea na mambo mengine. Yanga ni kubwa kuliko Fiston Kalala Mayele. Endelea kutazama channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa nyingi zaidi za michezo. Mimi ni yule yule wa jana leo, Geoffrey Moses Kalundu, Raisi wa Wanyakyusa TZ Tanzania.